Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Leo natatoa somo dogo, pia dogo sana, lakini dogo, somo ambalo ni kubwa sana katika kufanya kwake kazi. Somo la leo kwanza nataka nielezee kwa ufupi kuhusiana na jini mahaba. Jini mahaba amekuwa ni kikwazo sana katika jamii. Na ndugu yangu, ukiwa una jini mahaba, katika mwili wako, je, utajijuaje una jini mahaba? Nitakuelezea. Jini mahaba miongoni mwa vitu ambavyo anasababisha kwako wewe vikutokee. Kwanza anarudisha maendeleo nyuma. Kwa mfano kama una mke au una mume, wanandoa wawili, pia ndoa nyingi zinaharibika kwa ajili ya majini mahaba moja. Lakini pia kadhalika hata katika kazi, unaweza ukawa unatafuta kazi usifanikiwe, yani tafashi na dhiki katika maisha, mambo hayawi sawa, jini mahaba. Unaona eh? Kwa hiyo jini mahaba ana athari ni kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Yani vitu vingi sana ambavyo utakuwa havikai sawa katika mfumo mzima wa mambo yako na mipango yako unayopanga. Kwa hiyo unatakiwa kama unaye, ukijigundua kama unaye jini mahaba, basi utafute mbinu ya kuweza kumtoa, kwa sababu jini mahaba anakuwa ana athari ni kubwa sana. Kwa hivyo pia unashangaa tu mwenzako anakuchukia au wewe unamchukia mwenzako katika na ndoa wawili hapo katika mahusiano, unaona hali kama hiyo. Kwani jini mahaba anapandikiza chuki. Wewe uko na mwenzako unachukiana, mnakasirishana, lakini cha ajabu akiwa mbali na wewe unamkumbuka, unatamani awe nawe, au karibu yako, lakini akitoka tu, unaona, akikaa mbali na wewe basi unajisikia vibaya, huwezi kukaa peke yako, lazima utamtafuta, atakuja. Yani iko hivyo, mwisho wa siku ni kwamba inapelekea kwamba mpaka mvurugano na tafashi katika nyumba, maelewano hakuna, mwisho wa siku ndoa inaharibika. Jini mahaba yuko katika namna kama hiyo, kwani yeye ana mbinu nyingi sana na ana vitu vingi sana, ana mambo mengi sana ambayo anayokuwa nayo katika kumharibia mwanadamu. Ima pia unaweza ukawa huhisi tendo la ndoa, anasababisha pia kuleta athari katika via vya uzazi. Unashangaa umelala mwenzako kitandani, unahitaji labda kufanya tendo la ibada, moja katika wanandoa au mwenzako akawa hahitaji au hana hamu, unaona, au kutohisi raha na starehe katika jambo, mwingine anajihisi maumivu, yani vitu vingi sana yani vinavyojitokeza katika mambo kama hayo. Pia kadhalika mwanamke kutofika katika hali ambayo ya mwisho katika tendo la ndoa. Una mwenzako unashangaa mwanaume unamaliza wewe tu, mwenzako hafikii, mwenzako hamalizi. Ukimuuliza lakini anakuambia bwana, mimi nimechoka, nahisi maumivu, yani hali kama hiyo, haelewi. Mwingine anakuambia shekhe, yani mimi mume wangu nasikia vibaya na hata akiniingilia nahisi hata kumsukuma, lakini siwezi, ndio hivyo tena. Huyo ni jini mahaba. Kwa hiyo miongoni mwa dalili zake ndio kama hivyo. Wakati mwingine kuhisi yani kuota unafanya tendo la ndoa usiku na mwanaume au na mwanamke ambaye sio yani mwanamke tu ambaye asiyekuwa katika, maana mwanamke mwingine kabisa. Kwa hiyo ndio miongoni mwa dalili zake. Lakini unajikuta kwamba pia umelala na mwenzako, unajikuta asubuhi unaamka umeloa, au mwanamke unaamka asubuhi umeloa, unaona. Yaani vitu vingi sana ambavyo vina athari nyingi sana katika mwili. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa dalili za jini mahaba. Kwa hivyo hapo dawa zake zipo nyingi, na leo inshallah nitaanza kuelekeza hii hapa, uifanyie kazi na udumu nayo, basi utashangaa hali ile inatoka. Na tunaposema jini mahaba, yani jini ashqi kwa jina lingine anaitwa hivyo, ni jini ambaye huyu hawezi kuondoka hata kwa visomo. Unaweza ukasoma kisomo ukamsomea rukia, lakini asiweze kuondoka jini huyu. Kwa kikubwa kinachohitajika sana sana kujikinga na kutumia kama kuna dawa pia na visomo hivyo kwa ajili ya wikaya. Basi leo nitaelekeza njia mbili tu rahisi sana, njia rahisi sana za kuweza kufanya ili uone namna ya kuweza kudhibiti jini mahaba asiweze kuja na kuweza kufanya hicho ambacho anachokifanya katika mwili wako. Cha kwanza kabisa, chukua maji ya bahari.
au maji ya baharini. Umekosa maji ya baharini, chukua maji ya kisima, lakini maji ya kisima hayo uhakikishe yasiwe ni yenye kupigwa na jua. Kama ni asubuhi, unaamka asubuhi kabisa, yani alfajiri ile, kabla ya jua kuchomoza, unaenda unayachota yale. Lakini maji ya bahari ni aula zaidi. Yani tunavyosema ni aula, maana yake ni bora zaidi. Au kwa wale ambao wanamjaliwa kupata maji ya Zamzam itakuwa ni aula zaidi ya zaidi. Maji ya Zamzam ni bora zaidi ya zaidi. Chukua surati Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin. Unaisoma surati Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara 7 kwa nia ya kuondosha jini mahaba au jini yoyote yule ambaye yupo katika mwili wako kwa ajili ya kumdhibiti kwa nguvu na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili asiweze kukusumbua na asiweze kuleta athari. Kwa hivyo utaisoma surati Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani utaisoma surati Fatiha yote ile, ukwanza bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, a'udhu billahi sami'i alim minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unaisoma hiyo mpaka mwisho, unairejea mara 7. Afu kisha wakati huo maji yako umeyashika kwenye mkono, umeelekea kibla, hali ya kuwa uko tahara, yani umetia udhu kwa vizuri kabisa. Alafu umeelekea kibla, unasoma hiyo, alafu ile punzi iwe inaangukia au inaelekea katika yale maji. Alafu kishafika mwisho mara 7 ile mara ya 7 ile unapulizia, kisha unaongea maneno ya manuizi kwa siri ya sura hii, kwa siri ya sura hii na nguvu na maajabu ya sura hii, basi na kwa utukufu haya maji, sababu Allah kasifia maji kwamba hakika tumeajalia maji katika kila kitu kuwa ni hai. Maji yana siri kubwa sana. Kwa hiyo utakuwa unanuia basi maji haya nataka kitu kibaya chochote kile, iwe ni jini, iwe ni watu wabaya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu visiweze kunipata na wasiweze kufanya lolote katika mwili wangu. Au yoyote atakayepaka haya maji, basi iwe kwake ni wikaya, iwe ni kinga kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ninaifunga milango yote ambayo jini, uchawi, kitu kibaya chochote kinaingia katika mlango huo kuingia katika mwili. Alafu unapulizia, alafu unasoma qul a'udhu birabbin nas, suratun nas, unaisoma suratun nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas mpaka mwisho mara 7. Unafanya hivyo hivyo kama ulivyofanya katika katika surati Al-Fatiha. Unasoma hivyo qul a'udhu birabbin nas, na pia unasoma na qul a'udhu birabbil falaq kwa namna kama hiyo hiyo, qul a'udhu birabbil falaq kwa namna kama hiyo, lakini na qul huwallahu ahad, sura hizi tatu na hiyo Fatiha sura 4. Kwa hiyo unasoma mara 7 7 zote. Kisha ukishamaliza tayari maji yako tayari yashakuwa ni maji maalum ya kisomo, ni maji maalum ambayo umeyafanyia balaa. Maji hayo utafanyaje? Utakuwa ni mwenye kuyapaka kila siku. Hakikisha kwa kipindi chochote ambacho unatumia dawa hii uwe ni mwenye kudumu na udhu. Ukilala tia udhu wako vizuri, jipake maji haya mwili mzima. Kama ni asubuhi ukiamka, oga vizuri na nini, fanya mambo yako. Kisha maliza kuoga, tia udhu, paka maji haya mwili mzima. Alafu utashangaa, utaona balaa. Yani maana yake ni kwamba hata zile ndoto za kishenzi shenzi zote utaona haziji tena kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hatari sana. Ni njia rahisi, na sura hizi kila mmoja anazitambua na kila mmoja anazijua. Kama utakuwa huzielewi, huzijui kwa namna moja au nyingine, basi tufuatane inbox ili tuweze kufundishana. Hii njia ya kwanza ya kumdhibiti jini mahaba. Lakini njia ya pili, unachukua majani ya mbaazi, majani ya mbaazi, wengine wanaita mkubaliwa. Unachukua majani ya mbaazi, unayaponda ponda, inakuwa kama tope au kisamvu. Unachukua na majani ya mpira au muhogo wa mpira, wengine wanaita msamvu, unachanganya pamoja. Chukua na mafuta ya zaituni pamoja na mafuta ya alizeti. Ukikosa zaituni unaweza ukatumia alizeti, ukikosa alizeti unatumia zaituni. Alafu unaweza ukachanganya na miski kidogo. Hii ni kwa mwanamke ambaye hahisi tendo la ndoa, hahisi radha katika tendo la jimai, au anahisi maumivu katika tendo, lakini hali hii ikiwa imesababishwa na jini mahaba au na sababu za kishirikina, basi biidhnillah mafuta yale na dawa ile utaisomea kisomo cha surati Fatiha 7 mara, yani mara 7. Kisha utakuwa ni mwenye kuweka, hata kama ni mkeo unamshauri awe ni mwenye kufanya hivyo. Anaweka sehemu za siri usiku kabla ya kulala, Au baada ya kufanya jambo lenu akaoge vizuri, afu anachukua lile analifunga kama anavyofunga pedi, kama anavyofunga pedi. Unafanya hivyo, wallahi kuna vitu utaviona, kuna vitu utaviona. Yule atakuja na kwa kitisho, lakini kikubwa utakuwa na subira, kwa sababu akija atakwambia ina maana ndio unajikinga na nini. Hata kuna vitu vingi sana atakuonyesha, kukutishia tu ili uweze kuacha ile ili aweze kufanya mambo yake. Kwa hiyo hii ni njia ambayo ni mujarabu sana sana sana, unaweza ukaifanya kisha ukaona. Kikubwa kila kitu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, tuwe pamoja inshallah. Nizidi kukusisitiza usiache kusubscribe channel na kucomment na kulike. Kwenye maoni, tuma maoni chini, lakini kama una shida binafsi ya WhatsApp basi namba zangu ni 0658 59 0659 11 97 86. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.